Yako makosa mtu unaweza kuyafanya kwenye mahusiano ya boyfriend na girlfriend ambayo yakaja kuharibu kabisa future yako. Kwa maana mahusiano ya aina hii tunategemea matokeo yake yawe ndoa na kutengeneza familia. Lakini yako makosa ambayo vijana wengi wanayafanya ambayo yanapelekea kuharibu kabisa mahusiano yao kuweza kufika huko yaliko, na bahati mbaya yakaja kuleta madhara makubwa kama mtu kujiua au watu kujikataa kabisa na kuona tena hafai tena, au mtu kutokuamini tena mahusiano na kuona kwamba dunia imefika mwisho kwake. Makosa haya matatu nimeyaleta kwako ili yakusaidie kuweza kuwa aware, kuweza kuwa na utayari wa kuweza kukabiliana na jambo lolote ambalo litakuja kinyume na vile ambavyo umetarajia katika hayo mahusiano yako. Mambo haya pia yatakusaidia wewe kama mtu ambaye una future ya kujenga familia au una future ya kujenga mahusiano, kutokaa muda mrefu kwenye mahusiano ambayo hayana future na wewe. Kosa la kwanza ni kujisahau. Watu wengi wanajiona wamefika kwenye mahusiano kwa sababu tu amependa au kapendwa, basi anajiona kwamba amekamilika na kila kitu kimekamilika hapo. Kwa hiyo anajisahau. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, wanakuta ana miaka 5, miaka 6 kwenye mahusiano ambao hajui hayo mahusiano yanahusiana na nini. Kwa hiyo mwisho wa siku anakuja anajiingiza kwenye depression, unakuta kwenye mitandao ya kijamii akiuliza, jamani, mimi nifanyeje? Niko na mtu mwaka wa 6 huu, hana mpango wa kunioa, niko na mtu mwaka wa 6 simuelewi. Ni kwa sababu alipoingia kwenye mahusiano alijisahau. Ni kweli wanasema kwamba ambako kuna utamu wako lazima utamani kukaa hapo milele, lakini lazima uwe aware kwamba huo utamu kuna wakati unaweza ukaondoka. Kwa hiyo usijisahau kwenye mahusiano. Unapoingia, ingia na akili zako timamu. Jambo la pili ni kutochukulia vitu kawaida. Chukulia mahusiano kwa kawaida, ukadharau osi yupo tu. Na hii imewakuta wanaume wengi sana na wakawapotezea muda wadada wengi sana, kwa sababu yeye alikuwa anachukulia vitu for granted. Hata wewe ambaye upo kwenye mahusiano, hakikisha huyu mtu uliyekuwa naye hakuchukulii kwa kawaida kawaida. Muda wote athamini uwepo wako, muda wote akuone kwamba wewe ni wa thamani kwake, hivyo unastahili kutengeneza maisha na yeye. Kosa la tatu ni kutokujiandaa kwa ajili ya mabadiliko au kutokubali mabadiliko. Dunia tunayoishi lazima tukubali kwamba kuna mabadiliko. Kwenye mahusiano, huyo unayempenda anaweza akaondolewa kwa mambo mawili. Anaweza akaondolewa kwa kuachana, mmeachana, mmefika mwisho, mahusiano hayawezi kuendelea, au akaondolewa kwa jambo la pili ambalo ni kifo. Yote haya yanasababisha mabadiliko au mahusiano kutengana. Hapo unatakiwa kuandaa saikolojia yako, kuandaa akili kwamba kuna kesho ambayo hii raha niliyokuwa nayo naweza nisiipate. Kwa hiyo ujiandae, uwe tayari kukabiliana na hayo matokeo asi, uwe tayari kukabiliana na changamoto ambazo zitatokana na haya mabadiliko, uwe tayari ku move on. Usiendelee kulazimisha kitu ambacho kwa sababu tu ulikuwa unapata raha, unataka uendelee kupata hiyo raha, kumbe hiyo raha haipo tena. Dr. Spencer Johnson anasema try to move with your cheese. Jaribu kutembea na jibini yako, jaribu kutembea na raha yako. Uwe makini kujua kwamba hapa vitu vinaelekea mwisho. Uwe makini kufuatilia kwamba je, hiki kitu bado kipo au hakipo. Hakikisha ufanyi haya makosa matatu ili kuendelea kuwa katika track kwenye linapokuja swala la mahusiano na ndoa. Mimi ni Teacher Gonza na hii ni Lenzi. Usiache kusubscribe for more videos. Karibu.